Hisia zinanituma kuandika na kurapu, mnajua ila mjuu mnachokirap. Mna rap katitu au rap hip hop, wacha nipake maana no mesizi ya mjiwezi ma MC kio cha jamii hakuna juu mind ngozi wegeo ndani ya vita naleta utozi, mnataka nini kama sio kumwaga urazi? Yeah, kaza msulu kushika max lete uzuri, jifanya kiburi sio pori tu kafiri, najiona mpo mnato mbona mnafagilia ghetto, huu sio toto hadi kolini kakosa soko, hii bongo so muziki ulipi bora chimbo, waulizo kitambo ma MC kama chambo, idongo la ghetto tunapaka toni so kivyako vyako hatuna shobo webi show huu mpako kijimandi shauri yako usilete jiko tumbo ishasima dikobana hatuna papara kwenye stage si vingava tunatoa kafara ma MC wote uchwara moto unawaka kisanga ndo hivyo na nyuka rhymes na peta vijicho pina vimatoka huu mwendo wa kisango kisela no mikogo mambo ya isidigo kidosi na kupa dongo naona mpo cheche mlichokitaka mmekipata wote mmefyata eki na chapu.
Nina hustle na hustle, nina struggle na struggle, ili mimi nikipate, ili mimi nikamate. Nina hustle na hustle, nina struggle na struggle, ili mimi nikamate, ili mimi nikipate. Nina hustle na hustle, nina struggle na struggle, ili mimi nikipate, ili mimi nikamate. Nina hustle na hustle, nina struggle na struggle, ili mimi nikamate, ili mimi nikipate.
Sasa wanajuta vizabizabina vimoshika, huu mwendo wa mzuka, kachala girl imechafuka, tupo ile simple chokoza flavor takwa mtoto ukione kichapo mwenye takiri ngoma nzito, sindo wajuba wenye kuziba chonge mzinga, hatucheki na punga mambo ya ndumba la mizoga na legalega nini mikogo mingi tu kuwaga, mbona mnaoga simple kamili au mnazuga dongo la gota kwa mabiteo zenye kunata, anajiona nyota wakati mambo ndo yanapita, sauti imenuka makala simba nimejivuka, miaka imefika ujinga jinga tukuchomoka, msela jiamini, safari ndefu pembeleni, usijali vilimi, wape madongo sio so, wanajifanya kutamba mashairi kumba staili pamba, ya nini kujigamba, mtoto kiume acha kujiremba, mmejawa na chuki, kitu kidogo amriziki, wapo wanajiona keki, sijui hawa tuiteje sana, mzao mashuti fiti, sisi tuambiliki, dongo kama mkuki, wanga wetu kwetu saluti, eti mna vita vina vina gani havieleweki, mimi na vita feki, kazi kwenu limu na Q the Dandara.
Such a remarkable sound, straight up from Q the Don Dada.
You're rocking with the playlist master of the 1 and 2, DJ Apetu.
Okay, hii hapa track bana ni ya kwake Frank Tower yuko.
All right, all right, all right, all right.
Yuko anaitwa Frank Tower yuko na Q the Don. Ni mwaka mmoja toka ambavyo track hii imetoka.
Yeah, for sure, man.
Yeah, ukipita kwenye page yake ya Instagram wanasema enjoy the latest song of Frank Tower featuring Q the Don, Struggle song from Pambana, right?
All right. Q. All right.
Artist Frank Tower jamani, kupitia page yake ya Instagram.
All right.
E bana, kwa nini ilikuwa mwaka ulioisha hadi mwaka huu hapa?
Mm.
Huyu nayemuuliza mnamuona yule pale. Anaitwa Frank Tower. Okay.
Mm.
Kwa nini mwaka mzima umetoka hujatoa track nyingine hadi mwaka mwingine tena huu hapa wa 2023 toka 2022? Frank Tower.
Yeah. E bwana, kwanza sababu ilikuwa ni 2021 mwezi wa tatu pale ndo ngoma ilitoka ambayo ni Struggle au vipi eh?
Ilikuwaje? Sababu ni nini man? Yeah. Tuende pole pole kwamba 2000 na
Alright. 2021 ndo ngoma ilitoka inaitwa Struggle.
Ah, okay.
Sawa eh?
Struggle, yeah.
Baada ya ile ngoma kutoka kukawa kuna changamoto pale katikati ya kuto kuachia ngoma nyingine.
Yeah. Okay, changamoto zipi?
Kuna watu ambao tayari niliingia nao mkataba, sawa eh?
Sababu ni nini? Yeah.
Wa kuwatengenezea album. Lakini ile album baada ya kuitengenezea mimi sikuifanya ile, sikuiachia ile album. Ile album ilikuwa ni ya kwao wale ambao niliwatengenezea ile kazi. Lakini yule mkataba ulikuwa unaniambia kwamba usiachie kazi yoyote na wala album yoyote, sawa eh? Kwa muda fulani. Lakini baada ule muda kuisha miezi mitatu, baada ya pale wakaanza kuniambia kwamba bwana, tulia kwanza, kuna issue moja tunataka tuifanye, sawa, alafu baada ya hapo tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo ikani delay mimi kuachia kazi yoyote, sawa eh? Mpaka mwaka 2022 pale nikatamani kuachia kazi zingine, sawa eh?
Okay. Yeah.
Lakini kila unapotaka kuachia kuna mipango mingine inaharibika, sawa eh? Unapanga mwezi ujao niachie kazi, mambo haendi kama ulivyokuwa mipango. Ndio wanasema kitu ambacho unakipanga leo si cha kesho. Kuna vitu vingine inabidi umwachie Mungu aseme na wakati wake, sawa eh? Alafu mshukuru Mungu. That's why tarehe 28 pale mwezi wa 12 Mwaka 2022 nikadondosha jiwe lingine ambalo limefunga mwaka na kufungua mwaka.
Oh. Na limefungua pia. Mimi naweza kusema hii joint ni kama 2023. Hiyo miezi hiyo tunaachana nayo. Hii joint bana ni ya mwaka huu tu.
Hapana.
No mara wa.
Imeuploadiwa lini?
Sema namba sasa.
Sawa. Rasmi, sawa.
Yeah.
Rasmi imeachiwa kwa sababu mpaka sasa hivi ina wiki mbili.
Oh, wiki mbili. Na leo ni tarehe ngapi?
Leo tarehe 20. Sawa.
Wiki mbili zina siku ngapi?
Wiki mbili siku 14.
Leo ni tarehe
20, no, yani kwa nani, kwa namba za YouTube, si ndio? Kwa YouTube huko.
Si ndio maana nakwambia hivyo.
Sawa, kwa YouTube huko zinahesabika wiki mbili. Sawa.
Yeah.
Kwa lakini ngoma nimeachia tarehe 28.
Zinasomeka hapa tatu.
Okay?
Hapa zinasomeka tayari tatu. Leo tayari zimesoma tatu.
Sawa.
Kwa hiyo ni tatu tayari.
Lakini tatu tayari, sawa.
Yeah.
Lakini rasmi ilikuwa ni kufunga mwaka pamoja na kufungua mwaka.